Naitwa nani?
Fadhili Chande.
Naona wananchi mmeuwasha kweli kweli hapa Jangwani.
Mambo mazuri, mambo mazuri. Bado mmoja tu. Hizi sisi kisasi. Bado tunamtaka Piramidi.
Kisasi ni haki.
Alitupiga, tunataka Piramidi.
Mnamtaka Pyramids?
Alitupiga Mwanza. Akaenda kutuondoa nyumbani kwao. Sisi tumeanza na Mazembe, alitufunga goli moja hapo. Akaenda kutupiga kule goli 3-1. Na sisi tumesharudisha. Kwa hiyo safari hii bado huyu bwana.
Wananchi hamzuiliki.
Nakwambiaje? Bado huyu bwana. Bado Piramidi.
Nani tena? Ndio mnayemtaka.
Piramidi. Tumalizana naye.
Wacha ba.
Tucheze finali, tulilete hapo.
Mbona naamini kwa makombe linakuja Jangwani hapa.
Huyu ndio rais wa mpira, sio rais wa heshima. Sasa kuna rais asiye kwa heshima kweli? Hivi kweli unamuita rais wa heshima? Kuna rais asiye kwa heshima? Unamuita rais wa heshima, kuna rais asiye kwa heshima? Marais wote wana heshima. Sasa ilipo Yanga na yeye yupo. Huyo ndio rais wa mpira. Huyu rais wa mpira. Yaani heshima mpitiliza, huyu rais wa mpira.
Mmetetema mara mbili.
Yeye alitupiga goli moja, alitufanyia filigisu akina Mayele hatuhataki, sijui ATC zao, sijui nini nini, sijui nini nini. Tukasema hewala. Umenielewa? Sasa ATC zao zimesharudi, zipo, tumekipiga. Kwa ule kachezea goli mbili. Kwa hiyo akija huku Mungu mwenyewe ndo anajua. Sasa walete timu au wasilete timu?
Wachague wao.
Wachague wao.
Kwamba kisasi ni haki.
Walete timu au wasilete timu? Sisi sasa tupiga goli moja hapa. Tukaenda kule akatufunga goli moja, akatuondoa, tulilia vile vile. Sasa na yeye anaanza kulia yeye kwanza kule kabla ya kuleta huku timu. Kwa hiyo amue.
Mmeanza na kicheko wananchi.
Amue yeye alete timu au asilete timu.
Niambie kwa namna ambavyo umeshuhudia wachezaji wakipambana uwanjani.
Profesa, ndio maana kaambiwa profesa. Ile yote kazi ya profesa. Yaani ile pale kazi ya profesa. Ameangalia kwanza mchezo kwanza ile. Kaweka kwanza mabeki zake watatu, kaangalia mpira, kausoma, kaona kumbe hawa sawa sana na Mungu wale.
Acha ba.
Hapa wale kama Namungo tu. Hapa ushindi upo. Goli mbili zao zile za hapa zile, sisi ndio tumeenda kuzipeleka kule. Kwa sababu huyu alisema akifunga Yanga, anaifunga Yanga na anamleta Mazoki. Umeelewa? Kwa hiyo akaleta Mazoki, mimi sijui.
Nani?
Hapa si hatupo katika kutajana, wao wenyewe watajua. Ataifunga Yanga, wamchague. Ataifunga Yanga na ataleta Mazoki. Akusema kama yeye ataifikisha timu nusu finali. Yeye hadi hiyo hakutoa. Sawa, na sisi tumemwachia, tumwambie bwana wewe tufunge. Sisi tunaenda kuchukua pointi 3 kule, tunaenda kufunga kule, sisi tutataka tuifikishe nusu finali. Kwa hiyo sasa kazi kwao. Hapa sasa wamefunga goli moja, alafu mashabiki wa Piramidi wao ndo wanashangilia. Yaani wao wamefungwa wao alafu wao wanashangilia. Sasa pale kwa Mohamed wa tano. Mimi naonea huruma.
Kwamba unamuonea huruma mtani wako?
Namuonea nani sana, namuonea huruma. Yeye kila mwaka yeye anafika tu robo.
Machomoki na Wydad kule.
Anafika hapo robo, robo, robo. Maana yake nini? Robo na robo, nusu, nusu na nusu tayari.
Lakini naye kaanza vizuri hapa, kaanza na moja kipigo.
Moja nyumbani huku.
Wanasema ilikuwa Idi mosi moja tu.
Leo idi ngapi? Leo idi ngapi?
Ya pili.
Idi ngapi?
Ya pili.
Alafu tumechukulia wapi?
Kwao.
Katika mashindano haya sisi tumefungwa na mtu huyu mmoja ugenini. Tumefungwa na huyu mmoja ugenini, na yeye akaja kupata hapa haki yake. Basi mimi yangu ni hayo.
Leo wananchi mnataka.
Sisi lazima tutambe.
Uamini kilichotokea?
Unajua huu ni mpira na mpira siku zote unakuaga kuna dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Hawa tulivyocheza nao hawa Rivers, hata tulivyokuwa tunacheza nao tulikuwa tunawasoma. Na kipindi cha kwanza tumewasoma uwezo wao naisha wapi. Kipindi cha pili tukaingiza silaha. Unajua siku zote sisi tunasemaga sisi wanachama na viongozi tunakuwa tunakubaliana. Kokote tunavyoenda kucheza ugenini, iwe nyumbani iwe ugenini, tunaangalia jinsi gani ya kupambana na mpinzani wetu jinsi tunavyocheza naye. Huyu kapata goli mbili haina shida. Zile goli mbili za kule zishaisha. Tushamaliza, tushafunga ukurasa. Tunakuja kufunga ukurasa tena uwanja nyumbani Benjamin Mkapa. Sisi kama wanachama, mashabiki, tuko tunaangalia mpira hapa makao makuu. Hii mechi ya ambayo ya round hii ya marudiano. Hii mechi najua bado haijaisha, tujamaliza game. Tumepata kumongoza goli mbili na mpira ni dakika 90 tumemaliza, tumepata ushindi wa goli mbili. Game bado hatujaimaliza. Kwa hiyo sasa tuendelee na ule umoja wetu wa kumaliza mchezo wa kipindi cha pili. Maana hivyo unavyosema kipindi cha pili maana yake ni marudiano ambao tutacheza hapa Benjamini.
Kwamba mkondo wa pili.
Hii mechi bado tumemaliza ugenini, bado nyumbani. Nyumbani tunahakikisha tusidharau, tusiwadharau tukaona tushamaliza kila kitu. Tuendelee kuwekeana ushirikiano, nyinyi waandishi wa habari, mtusapoti.
Wanachama, mashabiki waje kwa wingi, na tumependa uji wenu kama hivyo. Mmekuja hapo makao makuu, mmeangalia mpira, mmepata matokeo na nyinyi mmelizika. Na sisi kama wanachama au mashabiki tulikuwa tunaangalia mpira hapa makao makuu, tulikuwa tunapenda kuambia viongozi wasidhani mechi kama hiyo wameimaliza. Tuendelee na umoja wetu, tuendelee na mapambano. Mmenielewa bwana, tuendelee kushikamana. Kama umeona pale, wewe nadhani mwandishi habari umeona pale. Mpira unachezwa, faulu inafanyika, refa anameza filimbi. Na ambao mtu akiwa ugenini maana yake anakuwa anapata nini, nafasi kubwa. Mayele akawa anaona analalamika pale, lakini tukaona haina haja kulalamika kwa refa. Tucheze mpira, tujue tunavyocheza kama tupo nini, tupo yani tupo kama tupo tujue tupo nani jeshini, kama kambini tunasema.
Nyumbani. Unaona kama kambini.
Tupo kama kambini. Huu ni mpira. Tumemaliza, tumecheza game, tumeshinda goli 2 na watu wamemuona Mayele. Maana yake hapa watani wetu juzi wako panasema hapa. Ile sio profesa, sisi ya kucheza ile dabi ya Simba na Yanga kizamani bado. Yaani sisi tuko tuna jambo letu kwanza. Jambo letu tumelifanya kule, tumefanikiwa. Jambo letu akuja hapa tutalicheza hapa Benjamin.
Mmetetema.
Tutawatia mauzi wa mashabiki zetu na mwisho wa siku tutastop kwenda uwanjani. Lakini hatimaye wametuonyesha vizuri. Tumepata matokeo ya goli 2 ugenini. Inabidi tuwatakie safari njema wachezaji wetu warudi mjini na tujipange na mechi ya Jumapili kwa ajili ya kurudiana nao. Hata kama tukipata goli si tayari tushaingia nusu fainali. Najua mpinzani anaumia kupata goli moja la shida sana, tena la shida.
Nani huyo mtani wako?
Sijui makolo ya Bunju, sijui anakaa wapi.
Kama mtani kamfunga Wydad, bingwa mtetezi.
Hata kama kamfunga kwa mechi kwa mpira upi? Yale ni nani tu wa kimatokeo, ni mchezo wa kimatokeo kwa Simba tunaweza tukasema bahati mbaya. Kidogo angecheza hata mpira tuliocheza na hawa jamaa, tungesema ni kweli wamefunga hii goli, wamefunga halali. Lakini goli gani ile? Mpira wenyewe kufa kufa, wale wenyewe wameshindwa kujinani.
Wanasema ni Idi, kwa hiyo goli moja tu inatosha.
Hata ikiwa inatosha na si goli 2 inatosha. Kwa hiyo walikuwa saizi wengi masikio wamesimamisha kama visungula hivi. Ni hao wanamuombea Yanga apigwe ugenini ili aje nyumbani apoteze. Na sisi tumewaombea jana wapoteze, lakini wameshinda nyumbani. Lakini kule wale jamaa wanaenda kufungua nani leo? Wanaenda kufungua turbo kama zote. Hawatokubali tena wazalili.
Wydad kule kwao Morocco.
Hawezi kukubali. Anaenda kuzalilika kwa ugenini naye. Kwa hiyo Wydad akipata goli 2 kwao, moja karudisha, la pili tena heshima kuambia, yani msije mkaona kwenu nimeheshimu kwenye nchi za watu, hatujalelewa mazingira ya ajabu. Kwa hiyo hiyo nakufunza siku nyingine ukiingia kwenye mji wa watu, ingia kwa nidhamu.
Na wao litetema wakati Mayele anatetema.
Mayele hata nimempongeza tu mchezaji wangu, maana ana goli 15 za shirikisho, hatimaye huku tena ana goli 16 ligi kuu, amefikisha 23. Ndio kinara wa ligi kuu na kule ugenini ndio kinara yeye.
Wananchi wamefurahi sana leo.
Yanga tamu asee, mtu asikwambie. Yaani mpaka nikasahau maumivu ya kupigwa mbili na huu sisimizi wa Kariakoo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana mashabiki wenzangu ambao walisafiri na timu na si mashabiki ambao tulikuwa tumekusanyika Jangwani, wote tumeenjoy. Hatimaye mpaka tunakutana na waandishi wa habari kutoka Baraka Mpenja. Tunafurahi, tunashukuru matokeo tumepata. Timu yangu irudi nyumbani ije ipambane tumalizane nao. Pamoja sana. Kwa hiyo nawashauri sana mashabiki wenzangu wa Yanga, Mungu akipenda tarehe 2 wote tuendeni kwa Mkapa, kwa sababu mkikaa kwenye vibanda umiza ujue timu ikija nyumbani kama vile pia kelele zetu tunawatoa kimchezo. Hapo hata refari alikuwa anatutoa kimchezo ila fresh, lakini tumeshinda.
Mmeshinda magoli mawili, hongereni sana.
Poa poa.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.